Mpaka ya 10.
Na raha mara 10.
Nataka hiyo ya kwanza mpaka ya 10.
Raha ya kwanza ni hao viumbe ambao wanarudi sasa hivi nchini Tanzania kutokea kuwafumua na kuwashenyenta Waarabu wale ambao ni original, sio Waarabu wa Kichina.
Ala. Watoto wa Ibenge. Waarabu weusi.
Waarabu wenyewe sio Waarabu wa Kichina.
OG.
Mwarabu hawezi kuitwa Shangfanshoshi. Mwarabu ana jina lake Al Hilali Omdurman, National Ahli, umeona majina ya Kiarabu eh?
Omdurman. CS Constantine.
Belouizdad, Sex Constantine.
CS Sfaxien.
Hilo la Kichina hilo. Hilo la Kichina.
Okay.
CX Function.
Sfaxien. Sfaxien.
Hilo la Kichina. Kuna Mwarabu anaitwa MC Alger, USM Alger, hao ndo Waarabu.
Okay.
Ambaye anakuja hapa ni MC Alger naye Mwarabu.
Aha.
Tutamshenyenta kama Waarabu wengine. Lakini wale waliofunga Waarabu wa mchongo wa Kichina wakapigana nao Kichina. Raha ya pili ni kwamba Madunduka yamefungiwa.
Umeona? Umeona?
Umbea unyimwi. Watakunyima chakula shekhe, lakini maneno wanakupa shekhe.
Hiyo imekukosha eh?
Katika raha nilionayo Madunduka kufungiwa. Alafu kuna wanangu wameshakata tiketi wa Makolo. Kilichotokea ni kwamba hela yao imeliwa. Yaani hata hela hawarudishiwi.
Bado hawajatoa statement.
Statement ya nini wewe?
Itarudishwa bwana.
Aliyetoa statement kafu mwenye mpira wake
Kuhusu ambao wameshakata tiketi, taratibu bado.
hela imeliwa. Yaani walionunua tiketi wa Makolo hela imeliwa.
Sasa wanaitubia robo finali.
Ndio itaenda kulipa madeni.
Wewe imekukosha sana hiyo.
Oya, alafu sio tu wamefungiwa mechi mbili na hela wanadaiwa. Yaani
Yaani unajua ilikuwaje? Ilikuwa mechi mbili lakini wamesamehewa moja. Kwa hiyo mechi moja tu ndio ikaingia 40. Kwa hiyo mechi ya robo finali watakuwa na mashabiki. Wamepunguziwa adhabu.
Kafu na TFF ili mimi naliongeza. Kama walivunja waling'oa viti 256, si ndio? Wamefungiwa na wanalipa milioni 96. Hawa mabwana walivunja viti 50,000 mechi ya Tambwe. Viti 50,000 walivunja mechi ya Mistambwe. Hawa Benjamin Mkapa, adhabu yao haijatoka, na adhabu isichague mwaka. Hata kama walifanya kosa miaka 90 wanafaa kuhukumiwa sasa hivi.
Wapeni bamkwe.
Hiyo ipo duniani kote. Kwani ukiua ukaondoka nchini, ukirudi kesi sinasoma. Kesi ya Madunduka ya kung'oa viti ya Mistambwe, kesi ya ligi kuu inabidi hukumu itoke.
Wewe unasomea kesi nyingine.
Kesi inabidi irudi kwamba kumbe kuna sheria ya kufungiwa na kulipa fedha. Kwa sababu waling'oa 250 viti, wanalipa milioni 96 na mechi moja. Ila kwa sababu waling'oa viti kwenye Benjamin Mkapa mechi ya Tambwe waling'oa viti 50,000. Izidishwe 250 mara vile 50,000 kwenye kalkuleta. Sasa tunarudi kwenye wazee wa kalkuleta, tunajua sasa mahesabu.
Mambo yenu sasa haya.
Zidisha 250 mara 50,000 utapata hela ambayo anatakiwa kulipa kwenye milioni 96 mara 50,000 mara 50,000. Alafu hapo ndo unapata idadi ya pesa wanazodaiwa na TFF walivong'oa vile.
Ya Mistambo.
Alafu baada ya hapo wanatakiwa wahukumiwe mechi ngapi wasicheze msimu mzima. Madunduka hawataki kucheza bila shabiki yoyote wa Kolo, marufuku.
Ligi kuu.
Na wale sasa ndio wajerajera original. Hii ni jela ya mpira. Hii ni jela ya mpira. Hii ni jela ya mpira. Sasa ni rasmi Makolo wako kwenye jela ya mpira, wamefungwa wote, hawaruhusiwi kwenda uwanjani. Wakionekana uwanjani, hai hai hai, kitakachowakuta.
Mambo mengine hayo.
Yaani kama kuna Dunduka ataenda uwanjani. Sasa hizi starehe ilobakia kwao, wachague mechi za Yanga waende wakaangalie. Lakini kama watajichanganya kwenye mechi zao, jela inawahusu. Mchome peke yake ndo atafaidi mpira.
Yaani ilikuwa ni kwamba mkicheza ile tarehe 18 kama mna gepu la mtu mmoja, wao ilikuwa 60,000 ndi. Na bahati sana nyinyi.
Yaani tarehe 18, tarehe 18 tutakachoenda kukifanya Benjamin Mkapa, dunia hii haitaamini. Sio nyinyi. Nyinyi hapo nyinyi sio kwamba hamjui au wao wachambuzi wanajitekenyesha, sio kwamba hawajui Yanga watafanya balaa gani, wanajua, ila kwa sababu wanalipwalipwa visenti ndio maana wanajitekenyesha. Ila dunia ndio tunataka tuijuze sasa balaa gani ilienda kufanyika tarehe. Shekhe, wewe kaa kwa kutulia. Mimi nakuhakikishia leo VIPA imekata. Leo tu day 1, yani VIPA hakuna. Kesho tunamaliza VIPB. Mimi ninavyowajua wana Yanga kesho wanashambulia VIPB. Baada ya hapo kinachofuatia mpaka Alhamisi tutaenda na full house. Alhamisi.
Lupaso itakuwa full house. Alafu sasa Makolo watatafuta kiwanja cha kwenda kushangilia. Sasa hivi Makolo ni wazee wa vibanda umiza tu. Mimi siwezi kuongea na watu wa vibanda umiza. Si unaenda uwanjani nini, unajua la ya uwanjani unasafiri nini? Uwanjani la.
Mara yako ya mwisho kuona uwanja unaingia mechi kubwa bila mashabiki
Mimi Yanga sijawahi kuona. Tanzania imefungiwa, hatujawahi kuona tabia hiyo. Wale sio wa Tanzania.
zaidi ya corona.
Wale sio wa Tanzania. Mtanzania anaweza kama mkorofi kweli mpaka anafungiwa. Unajua kama Makolo angekuwa anaishi Kongo ashanyongwa. Ha? Kongo jana wamenyonga vijana 100 na ukiwa na makosa kama haya, ukiwa na Makongo unanyongwa.
Wamefungiwa.
Kongo jana wamenyonga vijana wadogo kwa sababu ya uselamavi na uhuni. Na madunduka na uselamavi wao na uhuni. Nchi kama nchi sasa inabidi iwe na sheria kali. Hawa wanafaa kunyongwa. Madunduka wanatakiwa wanyongwa kwenye nchi. Hawa hawana faida. Wana faida gani kama wanakuja wanaharibu mali asili za nchi, eh? Unaharibu kiti dola 40. Ah, hamna kitu kilinikwaza kama ile siku. Unang'oa kiti. Jadu. Hivi unajua thamani ya kiti cha taifa mtu analipa kodi? Unachukua unampiga nacho mgeni. Shingfanshieni mchina wa watu kajilowea Afrika bahati mbaya, eh? Kajilowea Afrika bahati mbaya tu Shingfanshioni wao kwa Afrika. Make sisi Afrika tuna asili, si wenyewe ni weusi, lakini tuna asili ya kupokea watu wengine na kuwakaribisha kwenye bara letu. Na wanaishi. Waarabu wamejichagulia kaskazini yao na nini na nini. Wachina nao wamejichomeka pale Shingfanshion, Wachina wamejichomeka nao kwenye kile kisehemu kidogo cha kaskazini. Si umenielewa? Lakini si ruhusa Tanzania kumfanyia vurugu raia wa nchi yoyote. Ni kosa la jinai. Madunduko wanafaa kunyongwa, adhabu yao wanatakiwa wapewe kama adhabu ya vijana waliopewa Kongo. Yaani wakati ananyongwa na mimi nanyonga bata, nakula nyama. Yaani Kisugu akinyongwa na mimi nanyonga bata huko. Na mimi nakula nyama. Kwa sababu huna nidhamu, alafu unaenda unapewa tuzo ya shabiki bora. Shabiki bora anaweza akafanya vurugu. Shabiki bora kabisa. Mashabiki bora njoeni muwaone tarehe 18.
Sasa
Godi.
Sisi hatuna hadhi ya kufungiwa. Semaji kasema tusiwashe nini fataki wala nini. Uliona? Sisi wasikivu na ni waelewa. Karibuni wana Yanga, njoeni. Ndio maana mechi za Yanga kuingia hapa sasa hivi matawi yote atapewa gate pass kwa mara ya kwanza. Sio gari moja moja, matawi yote yatakayokuwa yanaenda uwanjani atapitia Jangwani, anachukua gate pass, akifika anaingia na gari uwanjani moja kwa moja. Huo ni utaratibu wa Yanga kwa mashabiki. Ndio raha ya kuwa na mkurugenzi wa mashabiki na wanachama kama Ibrahim Samuel. Ukiwa naye, mpo naye site, mpo naye wapi, anajua matatizo na changamoto za mashabiki wake. Sasa wewe unakuwa na mashabiki wale hivi, unamjua hata mkurugenzi wao anayewaunganisha mashabiki
Siwa. Siwa yupo.
anakisiwa wapi tena? Anakisiwa wapi huyo? Nchi nayo na majina mengi.
kwa hiyo Godi, ni muda wenu sasa kwenda kuonyesha ubora wa mashabiki.
Wewe unamjua wewe mzee Kisiwa?
Ah, twende.
Kisiwa Nungwi, Kisiwa Tui.
Kwa hiyo ni muda wenu sasa wa mashabiki kuonyesha ubora wenu. Mashabiki bora.
Huu ndo muda wetu, yani sisi ndo mashabiki bora nchini kwa sasa hivi, na ili halipingiki. Na kama kuna mtu anapinga basi tupingane kwa hoja. Wamewahi kutusikia sisi tumefungiwa? Na hao vurugu nyingi sio hizi tu. Washawahi kumfanyia vurugu juzi nani hapa Mchome Mapovu uwanjani. Dabi ya Kariakoo tunawapiga 1-0, goli likifungwa na Kevin Kijiri. Si umenielewa? Wamemfanyia vurugu Mchome Mapovu pa. Ni kiasi tu cha kuwa wanafumbiwa macho, lakini hao wanastahili kufungiwa maisha, kuto kuingia uwanjani. Yaani maisha yote iingie timu yao, na hata ikicheza hapa nchini, yani hata sisi wenyewe hapa. Yani basi tuwacheze, lakini wale sio wenzetu. Yani Watanzania hatunaga yale mambo, sio wenzetu kabisa.
Godi, kalkuleta zimelipa eh?
Na Jumamosi tutakuja nazo za kutosha. Yani ili niwaambie, kalkuleta Jumamosi tutakuja nazo za kutosha, kwa sababu mtu makini, mtu mwenye akili timamu ndio mtu ambaye anaweza kutumia kalkuleta. Kalkuleta inapigiwa mahesabu, na hesabu ndio somo ambalo limewashinda watu wengi, ila wanayanga ndio wamefaulu kutumia hesabu. Watu wengi waulizeni, nendeni mashuleni mkaulize somo gani gumu, watawaambieni hesabu. Ukiwapa kalkuleta wanafunzi wanakwambia hapa ngumu.
Ukikimbia shuleni unakutana unakuja kukutana nayo Yanga.
Shehe utakutana nayo Yanga tu, lakini Yanga ndo wanajua kuitumia. Yanga tunajua kuitumia kalkuleta na hesabu zimekubali. Tarehe 18 Tutamfunga mtu na kalkuleta itaonyesha matokeo. Ndio maana sisi tunakuaga mabingwa mara nyingi. Huwezi kuwa bingwa kama una hesabu za kuchukua pointi. Yani huwezi ukawa unaweza kumfunga Kolo mara nyingi bila kutumia kalkuleta kujua namna gani ambavyo unaweza kumhukumu mpinzani. Kwa hiyo kalkuleta imelipa.
God Yanga, wewe mashabiki wenzako wa upande wa pili wakaribishi mechi yenu sababu wao wamefungiwa sasa watamisi.
Hatutaki. Yaani ili niseme ni marufuku shabiki wa Kolo kuja kwenye mechi zetu. Msije mkatuletea sifa mbovu kwenye mechi zetu. Maana mnaweza mkaja kwenye mechi yetu mkaleta vurumai mkangoa viti na sisi tukaonekana wahovyo. Uhovyo wenu bakini nao kwenye mambo yenu. Sasa hivi mmeshafungiwa, kajazaneni. Maana hata wangekuwa na uwanja kama wa Yanga ule wangeweza kufunga big screen wakaangalia. Kwa sababu hawana eneo, nyumba walishapangisha, hawana pa kwenda kuangalia mechi, wabaki tu vibanda umiza. Hilo ndo naloweza kuwashauri. Lakini kwa mechi zetu wasije. Wasije, hii marufuku natoa, tubaki wana Yanga, si wenyewe tunatosha kabisa kukaa uwanjani. Sio unakuja pale Kolo, unakuja pale unakuja kutuharibia shughuli, si hatutaki.
Sijang'oa vitu.
Hatutaki. Wana Yanga tunajuana na kauli mbiu ambayo tayari kiongozi wetu ameshatuambia kwamba tufanye utulivu, tushangilie kwa kuimba na kucheza. Na sisi tutaimba na kucheza kama hapa ambavyo tunaimba na kucheza. Tuna enjoy.
Gusa achia tujasikia, gusa achia twende kwao.
Litapigwa hapa. Msondo lazima upigwe hapa. Gusa achia twende kwao. Hiyo muhimu.